Vodacom, kazi ni kwako.
Leo tulikuwa tumewaita waandishi wa habari tukizungumzia madhumuni ya umoja wetu wa vyama visivyo na uwakilishi bungeni vinavyoundwa na vyama 12 na makatibu wakuu. Sisi tumekaa tukajadiliana baada ya mchakato mkubwa katika umoja wetu. Tumesema tutashiriki uchaguzi wa marudio wa Zanzibar utakaofanyika Machi 20, na hatukusema kwa sababu tu ya kisiasa, tumesema kwa mujibu wa sheria. Kama ilivyo ada, sheria namba 5 kifungu cha 3, sheria ya vyama vya siasa ambayo ndio inatuongoza, imesema ni wajibu wa chama kushiriki uchaguzi. Lakini pia hatukuwa na sababu za msingi za kujitoa ama kukiuka sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 84 kifungu cha 28 1 mpaka 3. Na yenyewe imesema kwa kifupi, ule muda wa mgombea kujitoa ama kutokushiriki uchaguzi umekwisha pita. Maana yake wagombea wote waliopitishwa katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 ni wagombea halali. Na kwa sababu uchaguzi upo kisheria na tunaamini kabisa kwamba malengo makubwa ya chama chochote chenye madhumuni mazuri ni kushiriki uchaguzi na kushinda. Chama kikishiriki uchaguzi kinapata wawakilishi, kinapata wabunge, kinapata wadiwani. Ndio malengo ya chama cha siasa. Kwa hiyo hatuoni sababu yoyote ya sisi kutokushiriki uchaguzi utakaofanyika Machi 20, 2016.